Na tuketi. Asubuhi ya leo nasikia nikiwa nimebarikiwa sana na nina furaha sana, sababu kwa kweli nimeona kweli Mungu anatuunganisha sisi ama yeyote yule aliye katika kanisa hili na ndani ya maombi kuna connection ambayo Mungu anatujalia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ile connection inatufanya tukawa wenyewe tunafanya mambo ambayo yanaacha mwingine akiuliza, kwani alikuwa amejua kile ninafanya? Kwani alijua kile nilikuwa ninataka kusema? Asubuhi ya leo nimefeel ya kwamba kuna kusudi ambalo Mungu amenipa neno la asubuhi, la siku ya leo, na ambayo nimepatia kichwa Identity Shift. Bwana Yesu asifiwe. Identity shift. Hilo ndilo somo letu la leo. Somo la leo nimelitoa katika hadithi ya Ruth. In the book of Ruth, ukisoma kuanzia pale in the book of Ruth chapter 1 verses 1 to verse 5, ningeomba mnipe ya Kiswahili hapa. In the book of Ruth chapter 1 verses 1 to 5 ni hadithi ya Ruth ambapo alikuwa anapitia wakati mgumu, ama hii ni story yake wakati alikuwa ameenda katika nchi ngeni, na alikuwa ameenda akiwa na watoto wake na akaenda pia akiwa ameoleka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipokuwa kule, watoto wake walioa, na baada ya kitu kama miaka 10 akaanza kupoteza kile chote alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wake akafa, watoto wake wakafa, na akaanza kurudi katika hali ya kuwa ako empty, hana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na pale akawa ameishiwa kabisa. Lakini katika hii hadithi ya Ruth inakuja inakuwa ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Identity yake inakuja inabadilika. Anapewa a new her. Anakuja kuwa katika lineage ambayo yeye hakufikiria angefika pale. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anabadilishiwa maisha, anakuwa wa baraka zaidi ya vile alikuwa. Alikuwa amepoteza mume, anapata ameoleka tena, na anakuja anaingia katika lineage ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapo Ruth chapter 1 verses 1. Hapo zamani waamuzi walipokuwa wanatawala, njaa ilitokea katika nchi. Mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda akaondoka akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrata wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Alafu Elimeleki mumewe Naomi na yule mwanamke akasalia na wanawe, akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wanawake wa Kimoabu.
Jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la pili Ruthu. Baada ya kukaa huko miaka 10 hivi, wote wawili Maloni na Kilioni wakafa, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Verse 6, tumalizie hapo. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana akiwa katika nchi ya Moabu alipata habari kuwa Bwana alikuwa amewajia watu wake na kuwapa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni wakati kulikuwa na ukame, na katika ile hali ya kuwa amefiwa na wanawe, amefiwa na mumewe, na pia chakula hakuna, na akasikia kule ambako alikuwa ametoka kulikuwa na mambo mapya. Aliamua kurudi, but anarudi kule ambako alikuwa ametoka akiwa hali gani? Akiwa yuko chini, akiwa ako yeye ni mjane, yeye ni mtu ambaye hana chochote, na anarudi akienda kumuuliza kwa kurudi kule ili ajaribu kujiredeem ama kujiinua tena kuanzia mahali ambapo alikuwa ameacha, amesikia kule kumebarikiwa kukawa na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona ya kwamba kweli Mungu anaweza kutoa katika hali ambayo uko, akakuinua katika kiwango kingine na akakufanya ukawa wa kubadilika, ukawa wa kuwa revived upya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo ambayo tunapatana nayo katika maisha. Unakuwa uko katika hali ambayo wewe unasema mimi hapa siwezi songa kwa sababu walishasema mimi sitaweza, walishasema mimi siwezi pata kitu fulani. Lakini wakati Mungu anafanya a divine turnaround of his deeds, we tend to receive a new being of ourselves. Bwana Yesu asifiwe. We tend to become diverse again. Bwana Yesu asifiwe. We tend to have a new or a being born into a new us. Na tunakuwa ya kwamba tunavushwa katika kikao hicho kingine ili tuweze kufaulu na tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika hali hii ambapo pia tunajipatanga sisi tumejidharau wenyewe. Tunajipata sisi wenyewe tumejichukia, kwa tumejichukia tukaamua ya kwamba sisi hatuwezi kuwa katika uhusiano tena, hatuwezi kuwa katika maendeleo tena, hatuwezi, yani unajidunisha mwenyewe na unajichukia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tuko katika ile hali tunakuwa ni watu ambao tuko chini, lakini tunapotazama mbele na tunasikia ile sauti ya Mungu wakati inatunenea, kwa maana ili tupate kuwa katika identity shift ya Mungu, lazima kwanza tukubaliane na mambo ambayo yeye anatuambia. Tukubaliane ya kwanza, lazima pia tukubali kumaliza the weakness part of us. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali ya kwanza, la pili kwamba lazima pia tusikie kwanza sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tumekubali kusikia sauti ya Mungu, tukakubali kukataana na unyonge wetu, tutapata kuokolewa na kubadilishiwa maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia kuna hadithi nyingi sana ambazo zinatufunza na kutuonyesha ya kwamba there is a divine change that God can do. There is a shift of identity that God can do in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Genesis chapter 17 and verse 5 tunapata habari ama hadithi ya our father of faith ambaye ni Abraham. Wakati alikuwa na mtoto mmoja alikuwa anaitwa vipi? Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wakati aliweza kubarikiwa na akaweza kubadilishiwa jina na akaitwa baba wa mataifa, alibadilishwa jina na kuitwa nini? Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi when we decide to take a step and allow God to take charge of our lives, He changes us from one step to another. Alimtoa Abrahamu akamuita Abrahamu ili aweze kumbadilishia jina na kumpatia awe baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sisi huwa tunamuita baba wetu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye ndiye baba yetu wa imani. Imani ambayo ilikuwa ndani yake, ambayo Mungu alikuwa amemjalia, ilikuwa ni imani ya kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Still katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, tuna hadithi ambayo ni ya Peter, Peter the Rock. Sababu gani akaitwa the Rock? Bwana Yesu asifiwe. Aliitwa jiwe kwa sababu ya nini? Alikuwa ni pila ya kusimamia na kushikilia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Alibadilishwa jina kutoka Simeoni to Peter, kwa maana jina Simeoni lilikuwa limeunganishwa na unyonge. Bwana Yesu asifiwe. Simeon was associated with weakness. That's why alikuwa transformed na akabadilishiwa jina. Kwa kila jambo tukikubaliana ya kwamba Mungu ndiye anatuita na tusikize ile sauti, na kisha tuweze kuangalia ya kwamba sisi ni wazaliwa na tuko katika lineage ya Mungu, na tukubaliane ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha. He can really turn our lives. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye kwa kila wakati ako katika hali ya ama katika kazi ya kutubadilisha kutoka katika mavumbi mpaka kuwa katika kuwa maridadi zaidi ndani ya huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Isaiah chapter 61 verse 3. 61 verse 3. The Bible well declares and tells us that God is always in business for him to transform us and provide for those who grieve in Zion, to bestow on them a crown of beauty instead of ashes, the oil of joy instead of mourning, and a garment of praise instead of spirit of despair. They will be called oaks of righteousness, a planting of the Lord for the display of his splendor. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuonyesha ya kwamba Mungu kila wakati ako katika kazi ya kutubadilisha kutoka kutuweka katika, kutubestoa katika hali ya kuwa katika umaridadi, beauty, badala ya kuwa katika mavumbi, ashes. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mungu yuko katika biashara ama katika kazi ya kutufanya sisi kuwa maridadi na kutuvika na ile grace yake, na ili tuwe katika hali ya kuwa maridadi, kwa nini sisi tukubali tukikanyangwa tuendelee kuwa pale? Kwa nini tukubali tukidumishwa tuendelee kuwa pale? Wacha wakati Mungu ametuita tuitike. Wakati amezungumza nasi, ametunenea kwa sababu ya kanisa, wacha tuwe wa kuchukua huo manto ambayo tumepewa, tusimame kwa sababu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. We have been asked so many times, so many times, now and then, tuwe katika hali ya kuiombea taifa, tuchukue lile jukumu, tuombee generation hii, tuchukue ile nafasi tuliombee na pia kanisa. Lakini inakuwa ni kama kwa wengine ni kama ni wimbo, Ama ni kama ni kelele inapigwa, ama ni kama wanafanywa jambo, wanaambiwa wafanye jambo ambalo hawaliwezi. Yule ambaye amekuja na ule ujumbe akakuelezea kwamba wewe umeitwa kama kijana, kama mzee, kama mama, ili uwe, ama kama mtoto, ili uweze kusimama kwa nafasi ya kanisa, uliombee kanisa, uombee taifa, uombee uongozi, uombee generation. Ni sauti anatumia ambayo ametumwa na Mungu kwa sababu ya yale ambayo yanakuja. Ni kwa sababu Mungu ana kusudi la kuvika na kufanya maridadi taifa lake na kanisa lake na generation hii. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kukubali wito ambao tumeitwa na ili kusimama katika ule mwanya na kudhihirisha ya kwamba ni kweli tumeitwa, tuna kusudi, tuna sababu, na yote yafanyike kwa makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye ambaye huanza kazi katika maisha yetu, wakati umekubali kupelekana naye, wakati tumesimama tumemwimbia tukimwambia ya kwamba enda nasi, kwa kweli huwa anapelekana na sisi. Hivyo wakati yeye ametuita, ametupatia mwito, tunafaa kukubaliana na mwito wake, tutembee pamoja na yeye, na kwa kweli atamaliza kazi yake ambayo ameianza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa katika hali ngumu, amekuita. Ulikuwa umelala, amekuita. Umeamka, umesimama, umetembea, umeanza kuendanisha na Mungu, umeanza kukanyanga steps ambazo they are holy before God. Ukakubali ya kwamba nitaziba masikio yangu, nitafumba macho yangu, sitaona vikwazo, sitasikia vikwazo, sitasikia kukanyagwa ama kudumishwa ambako nimekuwa nikikufeel katika maisha yangu, ama ambayo nimekuwa nikipitia katika maisha yangu, na ukakubali ya kwamba kwa maana ameniita na amenipatia that chance, now it's time for me, it's high time to acknowledge that whatever he begins in my life, he will actually complete. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila hali, wakati sisi wenyewe tunaomba, wakati tunamlilia Mungu, wakati tunaitisha akuwe pamoja nasi, na wakati tunahitaji atuvike ufuniko wake ya kuwa hatutaweza kuwa attacked na the outside power ambayo inaweza kutumaliza na kutufanya tuone ni kama Mungu ametuacha. Kila wakati tuwe tunarudi katika kitabu cha Ephesians chapter 1 verse 4 hadi 5. Nipe Ephesians chapter 1 verse 4. Wakati tunafeel ya kwamba tuko chini, hatuna nguvu, wacha hii verse ikawa ya kutuweka nguvu upya, ya kwamba for he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight, in love. Verse 5. He predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ in accordance with his pleasure and will. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ametushikanisha na tukawa kuwa, tulishikanishwa na tukaweza kuwa watoto wake kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wakati tumeitwa na wakati kuna mwito ambao umetuita ukatuunganisha naye, tukubali na tushikilie pale bila kutingizika. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali ya kwamba ya kale yamepita, yale yalikuwa yanatufinyilia yamepita, yule ambaye mimi nilikuwa wakati ule ameondoka, na sasa nimezaliwa upya na nimefanywa wa kuwa chini yake kama mwana wake kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Tutakubaliana na hayo kila wakati tukipiga goti tumuite Mungu, atakuwa wa kutuitika na kukubali kuendeshana nasi na kufanya kila jambo tunalomuita kwalo liwe la kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo ningeomba mbarikiwe sana na mshukuru Mungu kwa sababu ya hili neno lake. Na mbarikiwe.
Amen. Be blessed.